Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Daudi akapatwa na ugonjwa unaitwa tauni. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 21 isome yote. Kila mtu akawa anaanguka, anakufa, anatokwa damu. Daudi, Biblia inasema wakafa watu wengi mno. Daudi akaenda mbele za Bwana akasema, Bwana nimeona mashaka. Bwana nimeona mashaka. Naomba Bwana uniue mimi niliyekosa, watu hawa uwaache. Bwana akamtuma nabii Gadi, akamsoma pale. Akasema nenda kamwambie Daudi achague mambo mawili au matatu. Jambo la kwanza, achague kuanguka mikononi mwa adui zake, lakini achague kufa kwa magonjwa, lakini la tatu achague kuanguka mikononi mwa Mungu. Daudi akasema siko tayari kuanguka kwa magonjwa, siko tayari kuanguka mikononi mwa adui, naomba nianguke mikononi mwa Bwana. Leo Tanzania tuanguke mikononi mwa Bwana, tumwambie Bwana, wewe uliyetuumba, tuinue sisi wakosaji, Bwana atusaidie, atuondolee magonjwa. Kama hujawahi kulia, huu ni wakati wako wa kulia. Ombolezeni na kulia kwa ajili ya watoto wenu, kwa ajili ya familia zenu. Isaya 9:17 mpaka 21. Anasema watafuteni wanawake waombolezao. Wanawake ni kanisa. Waje watushawishi, watusaidie tuweze kulia kwa ajili ya watoto wetu, vijana wetu wanaanguka njiani, kwa sababu mauti imepanda madirishani mwetu. Wako wapi wanawake ambao hawako tayari kuzika? Wako wapi akina baba ambao hawako tayari kuzika? Tuje kwenye maombi, tuje kwenye maombi, tuje kwenye maombi, tupige magoti yetu, tumwambie Bwana atusaidie. Daudi akaambiwa na nabii Gadi, akamwambia nenda kwa Arauna pale kwenye mlima Moria, umesahau madhabahu, kamuinulie Bwana madhabahu. Taifa hili mmesahau madhabahu, viongozi wetu mmesahau madhabahu. Wako watu wakishapata nafasi hata kupiga magoti mbele za Mungu hawawezi. Wako wapi wabunge? Wako wapi wakuu wa wilaya? Wako wapi wakuu wa mikoa? Wako wapi waziri wamlilie Bwana aponye taifa hili na mabaya yasiingie? Wako wapi? Mfalme Daudi akatoka. Trump wa Marekani tarehe 15 anatoka, anaiacha ikulu, anakwenda kumlilia Bwana majeshi aponye taifa lake. Dunia inawayawaya, dunia inalewalewa, dunia inayumbayumba kama machela, kama machela. Mzigo wa magonjwa umeelemea dunia. Mzigo wa magonjwa umewalemea wanasayansi. Nani atatusaidia? Ni Mungu atuponyaye. Ni Mungu atuponyaye.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.